Ni shamra shamra wakati wa mapokezi ya mgombea wa urais kupitia chama cha wananchi CUF Gombo Samandito Gombo hapa wilayani Ikungi mkoani Singida, ambapo pia ni jimbo la Ikungi Mashariki. Wanachama na mashabiki wa chama hicho wamemlaki mgombea huyo kwa mabango yenye jumbe mbalimbali zinazomhusu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambaye amewahi kuwa mbunge wa jimbo hili, wakiomba haki itendeke katika kesi inayomkabili.
Leo hii nataka niwaambie ninyi Wanaikungi na Watanzania wote, rais anapokuwa na madaraka kama rais anakuwa na uwezo wa maamuzi. Mimi mkinipa madaraka ya kuwa rais niongoze nchi ya Tanzania, Tundu Lissu atakuwa huru siku ya kwanza tu. Mimi nikimaliza kuapa atakuja kuwasalimia Ikungi hii. Mtatumia sheria zilizopo ambazo alizitumia Nyerere kumwachia Bibi Titi Mohamed na wenzie. Mtazitumia sheria ambazo naamini hazijabadilika alizotumia Ali Hassan Mwinyi kuwaachia kina Hans Poppe, kina Eugene Maganga na kina Kanali Mapunda wakabaki huru kwa kesi hizo za uhaini. Na Tundu Lissu sio muda mrefu, ni uamuzi wenu tarehe 29 mwezi wa 10, mimi mnipigie kura za kutosha, Tundu Lissu atatoka nje kwa mamlaka mtakayonipa, na kwamba atarudi huku na tutaungana naye kwenye swala moja kubwa la kudai haki za Watanzania kupitia katiba mpya ambayo nitaanza kuifanyia kazi, na yeye atakuwa mjumbe wa hiyo kamati ya kutengeneza katiba mpya, huyo Tundu Lissu. Kwa hiyo msiwe na shaka, ninyi nipeni kura zitoshe, zienee, niwe rais. Mtayafanya waliofanya marais ambao watakuwa walinitangulia mimi, kuwaachia ambao walikuwa wamehukumiwa kwa kesi za uhaini, na Tundu Lissu atakuwa huru. Tundu Lissu safi!
Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru. Ukweli ulivyo, sisi kama vyama vya kisiasa tunatamani tunapokuwa tunafanya siasa tufanye siasa tukiwa wote katika ulingo wa siasa. Tunapofanya siasa vyama vingine vikiwa vimefungiwa, inakuwa kwamba kuna ubaguzi wa kisiasa. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani Lissu naye awe huru, na sio tu awe huru, na zifanyike reforms na yeye awe mgombea. Lakini si vivyo hivyo, tulikuwa tunatamani pia na mgombea wa ACT naye pia aachiwe ili tupambane wote.
Naamini kwamba inawezekana kwa jinsi alivyoelekeza na jinsi alivyokuwa anazungumza kwa wananchi kwamba yalishatendeka mambo haya tangu enzi ya Mwalimu Julius Nyerere, akaja na Mzee Hasani Mwinyi, na kweli hawa watu walikuwa wanakamatwa na walikuja kuachiwa na rais kwa kuangalia udhaifu wa zile kesi wanazoendeshewa wanasiasa.
Mambo ya kipamba moto hivi leo katika kampeni za uchaguzi hapa Ikungi Mashariki, wakati mgombea urais kupitia CUF Gombo Samandito Gombo akinadi sera zake. Mgombea ubunge jimbo la Ikungi Magharibi lililopo katika wilaya hii ya Ikungi, Elibariki Kingu, amezindua kampeni za kusaka nafasi ya kurejea bungeni zikihudhuriwa na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lililomaliza muda wake, Daktari Tulia Ackson.
Ndugu zangu, asitokee mtu, maana nafasi ya urais ina wagombea wengi, kwamba na wao wanayo ya kuyasema kwa wananchi, wanagombea nafasi ya urais. Sasa mimi nikasema jamani, yaani Dr. Samia tumsimamishe hapa na ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 tuisimamishe hapa. Alafu tuchukue sasa yale anayoyaahidi Dr. Samia 2025 2030 tuisimamishe hapa. Alafu kuna mtu mwingine atasimama hapo aeleze nini Wanaikungi Magharibi mpaka tumuelewe.
Wakati tunaingia madarakani, Mama Samia alipokuwa rais mara moja akaleta milioni 500 tukapiga kituo cha afya. Hawajapumua vizuri Mheshimiwa Spika. Akaleta milioni 600 sekondari mpya, hawajakaa vizuri. Makungu wakapata maji, wakapigwa na minara ya simu, wakafunguliwa barabara zao. Mkenene wakapata barabara, Mkenene wakapata huduma za elimu kwa watoto wao. Hiyo ndiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kutoka hapa Ikungi mkoani Singida, jina langu ni Ferdinand Runde na hii ni Wasafi Media.